Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Ebana, ladies and gentlemen, hope mpo poa kabisa na shukrani kwa kuendelea kutufuatilia. Bana, mimi hapa ni Sport Lady Ray Kavishe na niko hapa kuweza kuhakikisha kwamba unapata mawili matatu kutokea viwanjani, lakini pia katika burudani, lakini pia siasa, elimu hatujawaacha nyuma. Of course bana, tunajua uwepo mkubwa wa John Raphael Bocco, mshambuliaji huyu kutokea pale Simba. Uwepo wake, pengo lake kwa kipindi hichi ambacho ameweza kuumia goti, basi uwepo wake umeweza kuonekana. Tunaamini kwamba angekuwa hajapata majeraha ya aina yoyote, basi angekuwa anafanya makubwa sana katika baadhi ya mechi ambazo ameweza kuzicheza na yeye hakuweza kushiriki. Bana, unaambiwa kwamba Simba wamemlilia nahodha wao huyo John Raphael Bocco. Basi ni hivi, beki mkongwe ndani ya timu ya Simba Erasto Edward Nyoni amesema kuwa kwa sasa Simba inapitia kipindi kigumu kutokana na kumkosa nahodha wao John Bocco kwenye majukumu ya kazi. Bocco anapambana kurejea kwenye ubora wake kutokana na majeraha ya goti aliyoyapata kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Azam FC. Alikosa michezo miwili ya ushindani ambao ni dhidi ya JKT Tanzania na Mtibwa Sugar. Akizungumza nasi, Nyoni amesema kuwa kukosekana kwa nahodha huyo kunapunguza ule utamu kamili wa Simba kutokana na uwezo wa uongozi alionao Bocco. Tunajua kwamba Simba ina wachezaji wengi ila kila mmoja ana umuhimu wake. Kukosekana kwa Bocco kuna kitu kinakosekana pia ndani ya timu, ukizingatia yeye ni nahodha mkuu kwa sasa. Tunamwombea apone arejee kwenye ubora wake, amesema Erasto Edward Nyoni. Kocha wa viungo wa Simba Adel Zrane amesema kuwa mashabiki wasiwe na mashaka, Bocco atarejea kwenye ligi baada ya muda si mrefu kuanzia sasa. Pia tumepata kuona Bocco kwamba anaweza kufanya mazoezi mepesi, ana special program. Basi tunaamini kwamba Bocco ataweza kurejea katika hali yake na mechi zinazokuja tunaamini kwamba kuna uwezekano mkubwa wa yeye kuweza kucheza. Pia tunamwombea aweze kupona na kurejea ili kuendelea na majukumu yake katika kikosi chake yakiwemo ya ushambuliaji, lakini pia ya unahodha ama kapteni katika timu hiyo ya Simba Sport Club. Haya yalikuwa ni maneno ya Nyoni ambapo wamemlilia kweli Bocco, lakini pia mwalimu wa viungo basi Adel ameweza kuahidi kitu kwamba atarejea muda si mrefu. Nimeona nikusogeze kupitia hapa hapa. Mimi hapa ni Ray Kavishe on my ID, unaweza kusoma na mimi kama Ray, I mean, unaweza kusoma na mimi kama Rehema Kavishe, jina walilonipa baba na mama yangu. E bana, pia usiache kuacha maoni yako katika comment section, lakini pia una haki ya kutoa maoni yako. Unaweza kunifuatilia katika peji za Instagram pamoja na Facebook wa Ray Kavishe. Shout out kwa wanangu wote ambao wananiunga mkono, wanasapoti gurudumu hili liweze kwenda sawa bin sawia. Of course, endelea kujoin na sisi, nyingine kali zinakujia.